Tumeingia kanisani mwake siku ya leo ni kwa sababu siku ya leo ni siku ya Sabato. Nimesimama mbele yenu asubuhi ya leo ni kwa ajili ya himizo la Mungu kutoka katika neno lake takatifu. Namshukuru Mungu kwa sababu ya kunipa hii nafasi. Tena nashukuru madhabahu kwa sababu ya kunipa hii nafasi kwa ajili ya kusimama mbele yenu kujifunza neno la Mungu. Kwa majina mtamuita Mchungaji Johnson Omondi, nikilinda branch yetu ya Shenoi, na Mungu awabariki. Tunataka tuende katika maandiko matakatifu. Kitabu ni Mwanzo. Tunaanza na kitabu cha Mwanzo mlango wa 22. Nataka tusome kuanzia mstari wa kwanza, tutafika mstari wa 18 kwa haraka. Kwa hivyo utanisikiza, fungua moyo wako ili tukabarikiwa pamoja kwa ajili ya hilo neno. Mwanzo 22 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 18. Msomaji, karibu.
Nitasoma maandiko kwa uwezo wa Yesu Kristo. Kitabu ni Mwanzo 22 kuanzia mstari wa kwanza hadi 18 nitasoma. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu. Akamwambia, "E Ibrahimu." Naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko.
Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Kuna wakati maandiko inasema ya kwamba kuna wakati mambo iliisha. Jina la Bwana lipewe sifa. Na baadaye Mungu akamtokea Ibrahimu. Akamwambia kwamba Ibrahimu, nataka umchukue mwana wako wa pekee ambaye ni Isaac, uende naye mahali ambapo panaitwa Moria, ili ukaende pale ukamtoe sadaka ya kuteketezwa. Bwana asifiwe. Semeni haleluya. Na ule mtoto alikuwa ni mtoto wa Ibrahimu wa pekee ambaye Ibrahimu alikuwa amemlinda kwa zaidi ya miaka 90. Ndiposa akampata huyo mtoto. Na huyo mtoto alimngojea kupitia kwa imani. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini baada ya hapo ya yeye kupata huyo mtoto, tena Mungu akataka kufanya nini? Kumjaribu. Akamwambia kwamba Ibrahim, nataka huyu mtoto uende ukamtoe sadaka ya kuteketezwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya.
Juu ya mlima mmojawapo nitakapokuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye
Bwana Yesu asifiwe. Wakati Ibrahim alisikia ile sauti ya Mungu, hakusita. Alichukua mtoto wake pamoja na punda na vijana wawili. Wakaanza safari ya kwenda mahali ambapo Mungu alikuwa amemwambia kwamba aende kwa ajili ya kwenda kutoa ule mtoto kwa sababu ya sadaka ya kuteketezwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakati Mungu aliambia Ibrahim, Ibrahim hakusita kwa sababu alikuwa na imani na alikuwa anamtii Mungu. Bwana asifiwe. Wapendwa, watu wengi tunakosa kubarikiwa kwa sababu ya kukosa kutii sauti ya Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Wengine tunakosa kufunguliwa kwa sababu ya kutii sauti ya Mungu. Mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Ibrahim, yeye alikuwa anamtii Mungu na yeye alikuwa anamheshimu. Lakini Mungu alitaka kumjaribu kujua kwamba kweli Ibrahim ananiheshimu. Lakini kwa sababu alisikia sauti ya Mungu, alichukua muda wake kuchukua yule mtoto na akachukua na vijana wawili pamoja na punda, wakaanza safari ya kwenda wapi? Mahali ambapo Mungu alikuwa amemwagiza aende pale ili akatengeneze pale madhabahu, akamtoe yule mtoto kama dhabihu ya kuteketezwa. Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya.
na Isaka mwanawe. Akajaza kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketeza, akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu.
Haleluya. Wanasema kwamba akachukua kuni pamoja na huyo mtoto wake Isaac mpaka mahali ambapo Mungu alikuwa amemwambia afanye nini? Aende. Jina la Bwana lipewe sifa. Wacha tuendelee tuone maandiko hii inatufunza nini siku ya leo. Kama sisi wale ambao tunasema kwamba tuko na imani tunamfuata Bwana wetu Yesu Kristo. Jina la Bwana lipewe sifa. Pigia Bwana Yesu makofi.
Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona pahali pali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na vijana tutakwenda kule tukakuabudu na Kuwarudia tena.
Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni safari ya siku 3. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo maandiko yanasema kwamba wakati Ibrahim alichukua ule mtoto pamoja na wale vijana na akawa amechanja kuni, wanaenda mahali ambapo Mungu alikuwa amemwambia aende. Basi Ibrahim, maandiko yanasema kwamba Ibrahim alifika mahali akatazama juu. Na wakati alitazama juu akaona mahali ambapo Mungu alikuwa amemwambia panakaribia. Jina la Bwana lipewe sifa. Pako mbali kidogo. Sasa akaambia wale vijana wawili ya kwamba nyinyi mtabaki hapa, lakini mimi na mtoto wangu wacha tukaende pale kwa mlima mahali ambapo Mungu ametuambia twende tukafanye nini? Tukamwabudu. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya.
Basi Abrahamu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatoa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja.
Bwana asifiwe. Basi Ibrahim akatoa kuni pamoja na mtoto wake pamoja na kisu, wakaondoka na mtoto wake. Bwana asifiwe. Semeni haleluya.
Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama, moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana-kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa?
Haleluya. Basi wakati Ibrahim na mtoto wake wakati waliwacha wale vijana pale, wakaanza kuenda. Basi ule mtoto wake akaanza kuuliza baba yake, tunaenda pale mahali, ninaona kuni ziko, ninaona uko na kisu, na wapi mwana kondoo ambaye tunaenda kumtoa kama sadaka? Jina la Bwana lipewe sifa. Ni maswali ambayo mtoto alikuwa anauliza baba yake ya kwamba wapi sadaka ambayo tunaenda kuitoa kama sadaka ya kuteketezwa ambaye ni mwanakondoo. Pigia Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe.
Ibrahimu akasema, na Mungu atatupatia mwana-kondoo kwa hiyo sadaka.
Haleluya. Ibrahimu akamwambia kwamba kwa sababu Ibrahimu alikuwa mtu wa ujasiri, akamwambia mtoto wake, Mungu atatupatia wakati tutafika huko sadaka ama mwanakondoo ambaye tutatoa ili tukafanye nini? Tukamteketeze huko kama sadaka ya dhabihu. Jina la Bwana lipewe sifa. Semeni haleluya. Sema ufike mstari wa 18.
Basi wakaendelea wote wawili pamoja, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu.
Haleluya. Basi katika ile hali wakaendelea pamoja na ule mtoto wake. Wakafika pale mahali ambapo Mungu alikuwa amemwambia kwamba hapo ndio utatoa ile sadaka yako ya kufanya nini? Ya kuteketezwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Hapa ndio mahali ambapo Mungu ametuahidi ya kwamba tuwe tunakuja hapa, tunaleta hapa sadaka zetu za kufanya nini? Za kuteketezwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Semeni haleluya. Kwa hivyo na imani ya kwamba mwezi ambao umepita wote tumeleta hapa sadaka zetu, tukuja hapa hizo sadaka tusitoe wapi? Hapa. Jina la Bwana lipewe sifa.
Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe,
Jina la Bwana lipewe sifa. Ibrahimu wakati alifika pale mahali akatengeneza kuni, akaweka moto, akachukua kisu na akamfunga mtoto wake kwa sababu ya ile amri ambayo alikuwa ameambiwa na nani? Bwana asifiwe.
akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake akijitwaa kisu ili amchinje mwanawe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Ibrahim alikuwa mtu wa kutii Mungu na alikuwa mzee wa imani. Basi akachukua ule mtoto akamfunga, kwa sababu alikuwa ameshaunda madhabahu yake, akachukua ule mtoto tayari, akachukua kisu kwa sababu ya kufanya nini? Jina la Bwana lipewe sifa. Pigia Bwana Yesu makofi.
Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu.
Malaika wa Bwana wakati maandiko yanasema kwamba basi malaika wa Bwana akatoa sauti kutoka juu mbinguni akamuita Ibrahimu, Ibrahimu. Ibrahimu akasema mimi hapa. Jina la Bwana lipewe sifa. Semeni haleluya.
Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno,
Akamwambia kwamba usimnyoshee mtoto wako mkono wala usifanye nini? Usimtendee jambo. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunapatana kweli?
kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukuzuia mwanao mwana wako wa pekee.
Bwana asifiwe. Malaika, Mungu akaongelea ndani ya malaika akiambia Ibrahim ya kwamba kwa sababu haukunisuili, nimejua kwamba kweli Ibrahim uko na imani kwangu na unanipenda. Kwa sababu haujamsuilia mtoto wako kukuja mbele yangu ili umchinje, nimejua kwamba kweli Ibrahim unafanya nini? Unaniabudu. Jina la Bwana lipewe sifa. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwamba malaika akamwambia Ibrahim ya kwamba kwa sababu haujamzuilia mtoto wako kuja mbele zangu ili umtoe kama dhabihu iliyo hai, kweli Mungu Ibrahim unafanya nini? Wewe una imani na unaniabudu katika roho na kweli. Jina la Bwana lipewe sifa.
Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka.
Jina la Bwana lipewe sifa. Ibrahimu akainua macho na akaona kondoo yuko upande wake. Jina la Bwana lipewe sifa. Ambayo alikuwa ametolewa kama mwanakondoo ambaye Ibrahim atakuja kufanya nini? Kumtoa kama dhabihu. Na huyu mwanakondoo alikuwa ni nani? Alikuwa ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Semeni haleluya. Alikuwa ni Yesu Kristo kwa sababu Yesu Kristo ndiye aliyetolewa kama mwanakondoo. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Ambaye alikuwa amesimama pale kando, ambaye alimwaga damu yake kwa ajili ya kutubariki, kwa ajili ya kutuinua. Jina la Bwana lipewe sifa. Malizia hapo.
Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketeza badala ya mwanawe. Ibrahimu akapatia mahali hapo Yehova Jire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itakapopatikana. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukuzuilia mwanao wa pekee. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki malango ya adui zao. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, na kwa sababu umetii sauti yangu. Na Mungu abariki andiko.
Bwana asifiwe. Semeni haleluya. Basi malaika wa Bwana akaambia Ibrahimu ya kwamba kwa sababu ulitii Mungu, kwa sababu ulikuwa wa imani na hukumzuilia mwana wako wa pekee, kwa sababu alikuwa ni mtoto wa Ibrahimu pekee, hakuwa na mtoto mwingine. Kwa sababu umefanya hili tendo, basi sitakosa kukubariki. Nitakubariki kama nyota za angani, nitakubariki kama mchanga wa baharini. Bwana asifiwe. Semeni haleluya. Na tena mataifa wote watabarikiwa kwa sababu ya wewe. Jina la Bwana lipewe sifa. Nyota za mbinguni unaweza hesabu, mchanga wa baharini unaweza hesabu, lakini kwa sababu Ibrahim hakumzuilia mtoto wake kukuja pale madhabahuni kwa sababu Mungu alikuwa amemwamuru. Maandiko yanasema kwamba basi malaika akamwambia kwamba utabarikiwa kama nyota za angani, utabarikiwa kama mchanga wa baharini, utabarikiwa hata na uzao wa tumbo lako. Jina la Bwana lipewe sifa. Hii maandiko inatufunza nini? Kuna vitu zetu za dhamana ambazo zinaweza fanya tukabarikiwe. Tumefanya nini? Tumekwamilia. Haleluya. Semeni haleluya. Tuna vitu zetu za dhamana. Hizo vitu ndio zinaweza fanya maisha yetu yafunguliwe, lakini tumekwamilia. Mpendwa, ile vitu ambazo ni za dhamana ndani ya maisha yako, hizo ndio vitu ambazo zinaweza kufanya nini? Ubarikiwe. Tunapomwangalia Kaini pamoja na Abel. Kaini alikuwa mkulima na Abel alikuwa mfugaji. Jina la Bwana lipewe sifa. Basi ikafika wakati wa kutoa sadaka. Haleluya. Bwana asifiwe. Abel akaenda kwa sababu alikuwa mkulima, alikuwa anafuga ng'ombe. Wakati wa kufika kwa kutoa matoleo, alienda akaangalia zile ng'ombe ambazo zimenona. Alienda akaangalia zile kondoo ambazo zimenona. Alienda akaangalia zile kuku ambazo zimenona. Hizo ndio vitu alileta kwa madhabahu na akapata nini? Baraka. Lakini Kaini kwa sababu alikuwa mkulima, alikuwa anapanda mahindi, alikuwa anapanda maharagwe. Yeye alikuwa anaangalia zile vitu ambazo zimefanya nini? Zimeoza. Alikuwa anaangalia ile mahindi, sijui tunaita namna gani, mbuni. Hiyo ndio alikuwa analeta hapa, ameleta nini? Sadaka. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa sababu alileta vitu kama hiyo, sadaka yake ilifanya nini? Ilikataliwa. Lakini kwa sababu Abel alileta zile sadaka ambazo zinafaa, za dhamana, Akabarikiwa na sadaka yake ikakubaliwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii andiko inatuambia kwamba kuna vitu ambazo tumekwamilia. Jina la Bwana lipewe sifa. Fungo la 10 umepata shilingi 1,000, lakini unaenda unatoa shilingi 10 ndio unaleta hapa. Utabarikiwa namna gani? Hauwezi barikiwa. Kwa hivyo ile andiko linatufunza kwamba kuna vitu za dhamana tunakuamilia na ndio zinafanya maisha yetu inafanya nini? Inafungua. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndio inafanya maisha yetu inafanya nini? Inakwama. Na Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Hili andiko linatufunza kuhusu kutoa, kumtolea Mungu. Tunapokuwa watu wa kumtolea Mungu na kujitoa kwa sababu ya kazi ya Mungu, na maisha yetu nayo inafanya nini? Inainuliwa. Kwa hivyo nataka tupate wimbo, nataka tutoe shukrani.
Shikeni njia kuendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Mungu abariki andiko.
Na tuamini. Baba, tazama ni wakati mema, naja mbele zako, nachukua ibada ya asubuhi naweka mkononi mwako. Wazee kwa mama, hata watoto wote naweka mkononi mwako. Mungu utawalinda, upatie amani, wapatie afya. Nakuja mbele zako nikiwa shetani, nguvu za uchawi.
Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele yako. Asante Mungu wa majeshi kwa sababu ya siku ya leo. Umekuwa mwema, umetulinda, tumefika siku ya leo. Wapendwa wameingia kanisani kwa ajili ya neno lako. Wapatie imani, wapatie baraka siku ya leo. Wale walikuwa na mahitaji na baada ya ibada, Baba wafungulie. Vifungo vya shetani, upingamizi, majaribu yetu ondoa. Tunaombea nchi yetu ya Kenya, tunaombea viongozi. Baba, ukazidi kuwabariki maana wewe ni Mungu. Tuanze na wewe, tumalize na wewe, tutakuinua. Kwa Yesu mkombozi mwema na kuamini.
Bwana Yesu na apewe sifa. Watoto wadogo mtakuja mbele kwa ajili ya maombi.
Watoto wadogo,
Baba, katika jina la Yesu mwana Mungu, watoto walioko mkononi mwako umevunjika magoti kwa ajili ya kuinua jina lako. Kazi ya ubaya kuandama watoto kemea toka. Pepo kuwafungua wasisome na kemea toka. Mambo ya ukoo kuandama na kemea toka. Majini kuwanyonya damu na kemea toka. Accident na kemea toka. Shetani toka. Pepo toka.
Baba watakase, wapatie afya na uzima, maana unaweza. Kwa Yesu mkombozi mwema na kuamini.
Shangilia Yesu kwa ajili ya ushindi. Bwana Yesu na apewe sifa. Tutapata wajane pamoja na yatima, mtakuja mbele kwa ajili ya maombi.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Tutapata wamama wajawazito na wale ambao ungependa kubarikiwa na watoto, mtakuja mbele kwa ajili ya maombi.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa amani, Mungu wa rehema, nakuja mbele yako. Nakushukuru kwa sababu ya wajawazito. Uliwafunga pia mwenyewe utawafungua. Pepo operation tunakemea katika jina la Yesu wa Nazareti, kama to udhaifu nakemea to laana za ukoo to kiwa to kiwa to kiwa to. Baba, utawafungua kwa amani, tutakuinua. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Kwa Yesu mkombozi mwomba na kuamini. Sasa naomba kama wewe ni mtumishi utakuja hapa mbele. Wote tutoke kwa washiriki tukuje hapa mbele tusaidie.
Basi kwa imani, kama kuna mgonjwa mahali hapa, chukua imani kwa ajili ya maombi.
Anaweza. Wagonjwa, wagonjwa. Yesu Baba. Wakuja mbele wagonjwa. Yesu anaponya. Wagonjwa wakuja tuwaombee katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele yako. Nasema wapendwa wamenyenyekea kwa ajili ya uponyaji. Watakase na damu ya Yesu wapate uzima. Pepo za magonjwa na amrisha. Toka ndani yao katika jina la Yesu. Magonjwa to. Magonjwa to. Kwa jina la Yesu to. Kansa to. Ukimwi to. To, to. To, to. To. Baba, takasa wanaposimama wainue jina lako wakisema wamepona. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini.
Shangilia Yesu kwa ajili ya uponyaji. Shangilia Yesu kwa uponyaji.
Haleluya.
Bwana Yesu na apewe sifa. Tunaomba kwa ajili ya mahitaji.
Tunaomba kwa ajili ya mahitaji mahali penye huko, chukua imani, tutaomba na Mungu atatenda. Kwa hivyo tupate praise and worship, alafu tutaomba kwa imani.
Yehova yu mwema, Yehova yu mwema, Yehova yu mwema.
Haleluya. Yehova yu mwema. Yehova yu mwema. Yehova yu mwema. Baba.
Ndebe. Songa mbele, usikate tamaa, wewe songa mbele. Usikate tamaa, wewe songa mbele. Ndugu Mungu akukatae, wacha kulia ndugu, usikate tamaa, wewe songa mbele. Usikate tamaa, wewe songa mbele. Usikate tamaa, wewe songa mbele. Marafiki wakutoroke kwa ajili ya shida yako, usikate tamaa, wewe enda mbele. Usikate tamaa, wewe songa mbele. Usikate tamaa, wewe songa mbele. Pengine unachekwa, wewe una watoto, usikate tamaa, wewe songa mbele. Usikate tamaa, wewe songa mbele. Usikate tamaa, wewe songa mbele. Usikate tamaa, huwa una kazi, usikate tamaa, wewe songa mbele. Usikate tamaa, wewe songa mbele. Usikate tamaa, wewe songa mbele. Magonjwa imekutesa miaka mingi ndugu, usikate tamaa, wewe songa mbele. Usikate tamaa, wewe songa mbele. Usikate tamaa, wewe songa mbele. Dunia yakusukume, mateso yamezidi, usikate tamaa, wewe songa mbele. Usikate tamaa, wewe songa mbele. Usikate tamaa, wewe songa mbele. Pengine una kazi, una nyumba ndugu, usikate tamaa, wewe songa mbele.
Mwanjilwa Patrick Shinali. Mimi ndiye mwenyekiti wa wachungaji Kakamega County, na mimi pia ndio chairman wa Evangelical Alliance Kakamega Chapter. Kwa hivyo kama kiongozi nimebarikiwa sana na kunyenyekea kuwa mbele zenu siku ya leo kupitia kwa maaskofu hao. Nasema asante sana. Nitachukua tu muda kidogo, maana mimi huwa nafundisha masaa mawili matatu, lakini leo nafundisha tu kidogo kwa sababu wamama wasichoke na wazee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Basi nataka kufundisha neno kuhusu maombi yanayojibiwa. Maombi ambayo yamejibiwa. Watu wengi wana maombi mengi, na kabla ya hayo tunaweza kunena tu neno la Mungu moja alafu tuendelee. Na kushukuru Mwenyezi Mungu kwa wakati huu. Nasema asante kwa wakati huu, fursa njema kwa ajili ya mafundisho haya kuhusu maombi. Ni wewe Mungu uliyetenda na nashukuru. Fungua masikio ya wanayosikiza, washirika hawa, watumishi wako, neno hili lipate nafasi ndani ya mioyo yao. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba. Amen. Basi katika hali hiyo, wengi mmesikia maombi ni mengi. Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafanya nini? Mama Hana aliomba akapata. Na hata Jona akiwa ndani ya tumbo la samaki aliomba, na samaki haikumsiaka, lakini ilimtupa wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Shadraka, Meshaka na Abednego waliomba wakiwa ndani ya moto, hawakuchomeka. Lakini leo nataka nikulete kwa maombi ya mtu mmoja ambaye msomaji atanisomea kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Mambo ya Nyakati wa Kwanza kwa Kiingereza ni First Chronicles. Mlango ni wa 4, mstari nitasoma tu mistari miwili, 9 na 10, na tuhubiri naye. Aliyepata anaweza kusoma Mambo ya Nyakati.
Nitasoma maandiko kwa uwezo wa Yesu Kristo. Kitabu ni Mambo ya Nyakati wa Kwanza 4 mstari mdogo kuanzia 9 hadi 10 nitasoma. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi, akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hodhi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Mungu abariki andiko.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi mmoja aitwaye Yabesi. Biblia inatuambia ya kwamba Yabesi alizaliwa na mama yake, lakini baadaye yeye alichunguza kujua jina lake Yabesi ilimaanisha nini. Na basi baadaye huyo ni mwana amezaliwa kwa ukoo ya mama aitwaye Hela. Ukisoma Biblia sana utakuja na baba yake mpaka sehemu hizo utamfikia Yabesi. Basi mama anamwambia, mwanangu, nilikuita Yabesi kwa sababu wakati ambapo nilikuzaa katikati ya watoto wangu wengine wote ni wewe tu nilipata uchungu zaidi, nilipata shida sana, nikalia zaidi, nilikuzaa kwa uchungu. Bwana Yesu.
Apewe sifa. Hiyo ni sehemu ya wamama, mimi siwezi kujua. Nahubiri Injili na sigusi kila mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haya ni maombi ya mtu aliyezaliwa, akazaliwa katika shida, akazaliwa kwa uchungu. Uchungu wake ukatoka kwa mama mzazi, ukaingia ndani mwake, akaishi maisha ya uchungu. Pengine uko hapa, uko katika hali kama ya Yabesi. Pengine uko hapa haujajua maana ya jina lako. Pengine uko hapa unatafakari uchungu ambayo unapitia, mateso ambayo unapitia yanatoka wapi? Siku ya leo nataka ukumbukumbu yako ingie kwa sehemu ya Yabesi. Yabesi, Biblia inasema jambo la kwanza, alikuwa na heshima kuliko watoto wale wa huyu mama wote. Je, una heshima kwa Mungu wako? Una heshima kwa wazazi wako? Una heshima kwa kile jambo ambalo unatenda? Je, unapotembea mbele ya watu wanakuona aje? Basi Yabesi alitambua katika heshima yake, aliangalia juu akamwona Mungu, akatambua ya kwamba katika kila hali yeye mwana aliyezaliwa katika ukoo wa Israeli walitambua Mungu. Na wakati ule akamulilia Mungu, akamwambia mambo manne, maombi manne, na nitakuwa nimekumalizia. Ombi la kwamba number 1, unibariki Mungu, unibariki. Hawaelekei pale alienda akaanza kumuomba. Nafikiri ilikuwa ni hekaluni, jinsi nimeona wengi wenu wakiomba. Akamwambia Mungu, ingalau ungenibariki. Unajua mtu anaomba baraka, si ni mtu wako kwa machungu, si ni mtu wako kwa mateso, ni mtu amepitia machungu, ni mtu amepitia hali ile ambayo unajua mtu ambaye ana laana fulani, mambo yake hayafanyiki vizuri. Yabesi akamwomba Mungu, unibariki. Siku ya leo umepitia katika majungu, umepitia katika njia hii na ile, na umeona mambo yako haifanikiwi. Rudi chini, tafuta heshima kwa Mwenyezi Mungu, mwambie Baba Yesu Kristo, nibariki. Hiyo ni ombi. Maombi yako wakati umekuja mbele ya Mungu, unaomba aje? Mwambie hivi leo, Baba unibariki. Hilo ni ombi la Yabesi. Namba 2, Yabesi akasema ya kwamba e Baba, ukinibariki na mimi ninaomba jambo lingine ya kwamba ninapofanya mambo yangu, ninapofanya kazi yangu, naomba ukuwe pamoja nami, na unapokuwa pamoja nami, panua mipaka yangu. Pengine unaishi kwa wanaitanga pointi moja, pengine unaishi kwa pali ya kukoteshwa, pengine unaishi hauna shamba, hauna nyumba, hauna ndoa. Siku ya leo ambia Bwana apanue mipaka yako. Usiombe ndoa, usiombe hivi, usiombe ile. Wacha Mungu akupanulie mipaka yako. Hiyo mipaka akipanua ina kila kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Yabesi akamwambia Bwana, ukinipanulia mipaka na mimi uwe na pamoja nami, Baba wa ajabu, nitaenenda nawe.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ombi la tatu. Bwana Yesu apewe sifa. Ombi la tatu, Yabesi anamwambia Bwana Mfalme, mimi naomba haya katika hali, kazi yoyote nitafanya, mambo yote ambayo nitafanya, naomba uwe pamoja nami, usiniache. Watu ambaye mmekuja mbele ya Bwana, ombi lako wacha likuwe ya kwamba Bwana asikuache, uenende na Bwana, utembee kazi yako ukifanya, fanya na Mungu, fanya na Yesu Kristo, Bwana wa majeshi. Ana uwezo, ukikubali kutembea naye, kila kitu itakuwa sawa, utakuta ushindi. Kila sehemu unaenda, milango itafunguliwa, maana uko na Yesu. Heshima yako itaonekana, maana uko na Yesu. Akilisha mambo yako yote, Bwana akafanye na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa, fanya mambo yako pamoja na Yesu, na yeye atakushindia vita vyote ambavyo iko katika ndoa, iko katika kazi, iko katika biashara, iko katika watoto. Pengine unafanya kitu haifanikiwi, tembea na Yesu, kubali Yesu aushirikiane naye katika kazi yako. Hayo ni maombi Yabesi anaomba, na mimi nakuambia, karibisha maombi haya ndani ya maisha yako, na unaona ushindi ndani ya maisha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Jambo la nne, Yabesi anaomba Bwana, unapoenda nami, naomba uniondolee mambo haya mawili, unitendee mambo haya mawili. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Yabesi anaomba ulinzi juu ya maisha yake. Unajua tuko na maadui. Shetani ndiye adui wetu mkubwa. Usipoomba Mungu, adui atakupepeta, atakuharibu, atakuharibu. Angalia watoto wa Eli, walikuwa makuhani kwa madhabahu, lakini walipepetwa. Angalia Kora, alikuwa mwimbaji mzuri, lakini anapepetwa na shetani mpaka anainuka anasema, hata mimi ni kama Musa. Hauwezi kuwa kama Musa, hauwezi kuwa kama askofu huyu, hauwezi kuwa kama viongozi hawa. Hata Paulo anakumbuka Androniko pamoja na Yuna, anawaambia ya kwamba walionitangulia katika Injili lazima waheshimu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Yabesi anaomba ulinzi juu ya maisha yake. Usipoomba ulinzi juu ya maisha yako, shetani atakupepeta na utapata maisha yako imezoroteka, na utaanza kulia, Mungu amekuacha, na kumbe wewe hukumuomba kile unahitaji. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wengi wanajenga hata ukuta juu ya nyumba zao, maboma zao, lakini baadaye unapata wezi walipomoa ndani, wakaingia wakafanya yote. Si mnaona hata kwa runinga. Bwana Yesu apewe sifa. Mliona mwingine alipelekwa, mkubwa alipelekwa na wafanyakazi wake wenyewe kule Kisii, anauawa. Wafanyakazi ambao wanakula kutoka kwa mikono yake, anaingia wana gari yake inampeleka, maana halisahau kuomba ulinzi wa Mungu. Aliona hawa ndio walinzi wangu. Hakuna walinzi pale. Mlinzi ni nani? Anasema katika Zaburi 121, yeye ndiye mlinzi wa Israeli, na ukiwa na yeye hautasongeshwa mguu wako, wala chochote hakitakukuza. Mwanadamu atalala, lakini Yesu Haleluya! Basi Yabezi akaomba tena Mungu akamwambia, niondolee machungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mama alielewa, mama yake alimwambia ulizaliwa kwa machungu. Wakati mwingine hata sisi tunasahau ya kwamba wazazi wetu walituzaa kwa machungu. Na unaishi ukisema niko sawa, lakini hujaambia Mungu akuondolee yale machungu. Mama alikuwa anakoakoa, anaugua akitaka kuleta duniani. Na ndio saa ile anacheka, amesahau yale alinena, amesahau yale yote alisema, lakini sasa machungu hayo yanakuandama, yanakuwa machungu ndani ya maisha yako, yanakuwa machungu ndani ya ndoa yako, yanakuwa machungu ndani ya biashara yako, yanakuwa machungu ndani ya kazi yako. Haleluya! Omba Mungu akuondolee machungu. Wakati mwingine uliza mama yako kama angali hai, ni nani alikata kitovu chako? Mama alinena nini kuhusu kitovu chako? Machungu haya unapitia yalitoka wapi? Chanzo chake ni nini? Haleluya! Mungu akaangalia akasema, katika maombi haya yote sijaona ameomba mali, sijaona ameomba sijui nini, sijaona ameomba hata nini. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu alikuwa na heshima na Mungu akampatia hekima ya kuomba. Na Mungu, Biblia inasema Jabezi alianza kutii Mungu. Alitii Mungu, akatembea kwa njia yake, akatembea sawasawa na njia zake, akafanya kulingana na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Biblia inasema Yabezi akabarikiwa. Yabezi mipaka yake ikafunguliwa. Yabezi akatembea na Mungu. Je, kanisa, wewe ndugu yangu, wewe mama yangu, wewe baba yangu, kumbuka ya kwamba machungu ambayo umepitia yanaweza kuwa kama ya Mfalme Daudi. Katika Zaburi ya 51 mstari wa 5 alisema, niliumbwa tumboni mwa mama yangu katika dhambi. Yaani uovu huu niliye naye kama mfalme ulitokana na mama yangu na baba yangu, maana mimi niliumbika katika dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Tutambue kwamba tuliumbwa katika dhambi na sasa tuko na tumemjua Yesu, tumejua Yesu, tumejua kutembea naye. Elekeza maombi yako kwa Yesu huyu. Tengeneza matendo yako, kazi yako iwe kazi ya kumpendeza Mungu. Unapoomba, majibu ya maombi yako utayapokea. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Tusikome kuomba. Biblia inasema maombi yetu yatajibiwa. Tujitolee kwa kazi ya Bwana, tujitolee kutii wazee waliotutangulia katika Injili. Anaweza kuwa hajui kuhubiri, anaweza kuwa hajui ushuhuda, anaweza kuwa hajui kuvaa, lakini alikutangulia kumjua Yesu. Usidharau kale kamama kanatembea, lakini kalitangulia kumjua Yesu kabla wewe hujazaliwa. Heshimu waliokutangulia katika mambo ya Injili. Yabezi alitambua mama yake, akamheshimu, akatambua ndugu zake, akawaheshimu. Mungu alipomulika akamwona kijana mmoja ambaye ni kijana maarufu, lakini laana ya machungu ya ukoo inamwandama. Siku ya leo natangaza juu ya madhabahu haya, Anayeteseka katika machungu ambaye alipata kutoka kwa laana za ukoo, kwa kuzaliwa kwa njia yoyote, ipate kuondoka katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza baraka za Yesu Kristo Bwana wetu na ushindi katika kanisa hili katika jina la Yesu Kristo. Anayesikiza katika ujumbe huu ajue ya kwamba Bwana amemuonekania jinsi Yabesi alionekaniwa na Bwana. Asanteni, tuombe. Nakushukuru Baba Mwenyezi Mungu kwa neno hili la fundisho kuhusu maombi ambaye alijibiwa. Yabesi aliomba akajibiwa. Watumishi wako tunaomba tujibiwe. Kuna maombi mbalimbali tumewasilisha mbele yako Baba, tusikie na utujibu. Kila mmoja ana ombi, kila mmoja anahitaji, kila mmoja ana uchungu, kila mmoja anahitaji ulinzi. Baba, achilia kibali cha ulinzi jinsi ulivyo mlinzi wa Israeli. Israeli, Yakobo akaambia Mungu, usiniwache, unibariki, unibariki. Na siku ya leo bariki watu wako, bariki kanisa lako, bariki viongozi, uwainue, jibu maombi yao. Kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba. Bwana awabariki, awatende mema. Nashukuru kwa wema wenu na Mungu azidi kuwainua. Asante Escort, asante.
Atupigie bishop Utatakasa kila mpendwa ambaye amejitakasa, maana wewe ni Mungu. Utaondoa huzuni na kuwapatia baraka na amani. Tunakuja kinyume cha pepo ambaye anafunga maisha yetu katika jina la Yesu wa Nazareti. Laana za ukoo, uchawi to, giza to, majini to, majini to, mauti to, giza to. Baba, fungua watu wako, watendee mema, maana unaweza. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini. Hatukae.
Hata wagonjwa Baba Yesu anaweza. Milele na milele Yesu anaweza. Alimfufua Lazaro Baba Yesu anaweza. Milele na milele Yesu anaweza. Aliponya hata vipofu Baba Yesu anaweza. Milele na milele Yesu anaweza. Alitenda miujiza Baba Yesu anaweza. Milele na milele Yesu anaweza. Alifufua hata wafu Baba Yesu anaweza. Milele na milele Yesu anaweza.
Zetu ziokoke. Safiri nami. Siku moja nilitembelea kanisa moja la kiroho, ibada ikafurika, utembeleo wa roho, waliimba na kusifu na kuzama katika roho. Mhubiri aliposimama injili kuhubiri, wapendwa walionekana kupokea baraka zao. Amina na haleluya zilisikika kote kote. Tuacheni pesa zetu ziokoke, wapendwa. Mhubiri aliposema sisi ni zaidi ya washindi, vigelegele vilisikika kila sehemu kanisani. Aliposema tumebarikiwa, nilisikia tu glory to God. Wapendwa walionekana wametoka kwenye viti, wakamwambia mhubiri, Bwana Yesu asifiwe. Tuacheni pesa zetu ziokoke, wapendwa. Hatimaye mhubiri sauti yake ilibadilika, akawaambia wateule, naomba mnisikilize. Walipotulia kidogo, aliwaeleza waziwazi kwamba baraka hizi zinaambatana na masharti. Akaongezea, leo hii ni kumtolea Mungu Baba ili injili hii iwafikie mataifa. Tuacheni pesa zetu ziokoke, wapendwa. Alipotaja kutoa, hali ya anga ilibadilika. Kanisa la Haleluya lilinyamaza kimya kimya. Neno hili kutoa lilipondaponda mioyo zao, zilipondaponda mioyo zao. Furaha ya wokovu ikageuka huzuni. Tuacheni pesa zetu ziokoke, wapendwa. Nyuso zao zilibadilika, wengine wakatoka nje, wengine wakajikunyata, uoga ukawaingia. Wakasema kimoyomoyo, mhubiri amepotea kwa kuhubiri kutoa badala ya kupokea. Tuacheni pesa zetu ziokoke, wapendwa. Nimemaliza. Shalom.
Newcast na waletile shairi lenye mada kutoka kanisa la Faith Believers Church branch ya Majengo. Bwana akikupa idea usiogope kuitekeleza. Shh, safiri nami. Bwana Yesu ana mtindo fulani wa kupeana miujiza. Kila atakachokupa ni idea kutoka mbinguni. Mfano mzuri ni Zakayo. Alipewa idea ya ajabu, akajikuta juu ya mti akitaka kumwona Yesu, na hakika idea hiyo ilimalizika kwa miujiza. Zakayo akaokoka, akaachana na ugongaji. Bwana akikupa idea usiogope kuitekeleza. Watu wengi waliomuona Zakayo juu ya mti huenda walidhania Zakayo ametupa mbao, wakamcheka wakisema, Zakayo unajiaibisha. Kumbe hawakujua ni idea kutoka mbinguni na ndani yake imebeba muujiza wa wokovu. Bwana akikupa idea usiogope kuitekeleza. Mama fulani tunamjua jinsi alivuja damu. Alijaribu kila daktari lakini hakupona. Jina lake likabadilishwa akaitwa the woman with the issue of the blood. Lakini siku moja Holy Ghost akamletea idea, akamwambia usijisumbue, kaliguze vazi lake, na vazi lake alipoliguza uponyaji alipokea. Jina mpya akabatizwa the woman who touched the hem of his garment. Bwana akikupa idea usiogope kuitekeleza. Kuna watu wanne waliombeba mgonjwa fulani, wakamkuta Bwana Yesu yuko katika home fellowship, wakasema siku hii hawatamngoja kwenye kurusedi. Walijaribu mlangoni, wakaambiwa no way. Dirishani wakajaribu, umati ukawakataza. Walipoambiwa no way, hawakusema amen. Wakaanza kujadiliana jinsi ya kupata breakthrough. Na walipokuwa wakiongea, Roho Mtakatifu gave them a powerful idea. Walivunja paa la nyumba ili rafiki yao apone. Na Bwana alipoona hayo, alisimamisha mahubiri.
Bwana akawaponya kwa sababu ya idea yao. Bwana akikupa idea, usiogope kuitekeleza mpendwa.
Luka 8:40 tukiendelea. Mwenye amepata anaweza soma. Soma vile.
Tasoma maandiko kwa uwezo wa Yesu Kristo. Kitabu ni Luka 8 kuanzia mstari wa 40 nitasoma. Basi Yesu aliporudi, mkutano ukamkaribisha kwa furaha, maana walikuwa wamemngojea wote. Na tazama, mtu mmoja akaja, jina lake Yairo, naye ni mtu mkuu wa sinagogi, akaanguka miguuni pa Yesu, akamsihi aingie nyumbani kwake, kwa kuwa binti yake yu katika kufa,
Bwana asifiwe sana. Biblia inasema hata kama wewe ni mkubwa, lazima kuna jambo unataka pia kunyenyekea mbele ya Bwana. Wakati unanyenyekea ndio Mungu atakuinua. Tunaona kwamba Jairo alikuwa mtu mkubwa wa sinagogi, lakini alikuwa amelemewa na mtoto wake alikuwa na pepo, na ile pepo lilikuwa linamwaibisha. Akaona ya kwamba amkimbilie Yesu. Alipokimbilia Yesu, lengo lake alikuwa anataka Yesu akaweze kuponya mtoto wake. Na wewe umekimbilia Yesu siku ya leo, umekuja katika madhabahu yake, kuna jambo unataka kutendee, wewe mwenyewe umelitambua. Ambia Mungu lile jambo linakusumbua, na Mungu naye ako tayari kusaidia. Usimwambie na uoga, mwambie kama baba yako, maana atatenda.
ambaye ni mwana pekee, umri wake umepata miaka 12, na alipokuwa akienda makutano walimsonga.
Bwana asifiwe. Alikuwa na mtoto mmoja, na huyo mtoto tena pepo limekuja limemvamia. Hata kama ni wewe hautakuwa na amani, maana huyo mtoto ndiye alikuwa tegemeo. Bwana Yesu asifiwe. Na pepo tena likakuja la kifafa likaingia ndani ya huyo mtoto. Sasa kila wakati huyu Jairo hakukuwa na amani. Wakati anataka kupata amani, pepo linakuja linaangusha mtoto, linammaliza amani. Kuna jambo ambalo linakusumbua wakati unataka kutulia, huwa linajitokeza na linakunyang'anya amani na mawazo inaenda mbali. Leo peana hilo jambo kwa Kristo ili akaweze kulichukua na kupiganie na kutendee. Ukitoka hapa uwe umefaulu, ukitoka hapa upate amani, ukipata hapa upate ushindi.
Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimikia mali zake zote kwa kuwapa waganga asipate uponyaji. Na mtu yeyote alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma.
Bwana asifiwe. Sikia hapo. Mungu wa maana bariki maandiko. Tunaona kwamba baada ya huyo mtoto kupona, tena kulikuwa na mama amegonjeka miaka 12, lakini alipogusa tu pinde la Yesu, hata kuenda kumwambia, alipiga tu akashika tu kwa imani na akapona. Hapo na hapo akapona. Hapo na hapo leo unaweza inuliwa, unaweza badilishwa, unaweza funguliwa na maisha yako itakuwa kiwango kingine. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua wakati mtu anafunguliwa, anabarikiwa, shetani asikii vizuri. Ataleta vishawishi mbaya, ataleta matamshi mbaya. Lakini huyu Yairo hakuangalia, yeye lengo lake alitaka mtoto wake apone. Tosha. Wewe kuja kanisani upone na ufunguliwe, tosha. Mambo ya watu sikia kama mwenye usikii. Walioanguka jifanye kama usikii mambo yao. Kwa sababu Mungu amekuita na ako na sababu. Na mahali hapa kuna upako wa Bwana. Ukiamini hutatoka bure. Utatoka kama umeinuliwa na umefunguliwa. Kwa hiyo tunataka tusimame na ujitaka, uambie Bwana kile unataka. Ambia tu Mungu unataka nini, maana tumeshajitakasa, hizi zetu zimeisha. Huyu alitaka mtoto wake apone. Huyu mama alitaka apone magonjwa. Wewe unataka nini kwa Mungu? Unataka kutendee nini?
Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini.